Unajua kitu kizuri huwa kina gharama zake. Nimemshangaa dokta amegharimia yeye mwenyewe mpaka amekuja mahali hapa. Ni gharama kubwa. Usione vyaelea vimefanyaje? Kuna gharama kubwa kwa sababu anatupenda, ndio maana yuko hapa. Sasa naomba umpigie Yesu makofi kabisa. Na tumepata baraka kabisa kupata wageni siku ya leo hapa kanisani. Wangeweza kusema twende tukaabudu sehemu nyingine, lakini wameona moyo wao nao kutupenda, acha tuabudu pamoja na hao watu. Kwa hiyo naomba utulie, usikilize kwa makini na upokee, kwa sababu tunamalizia kukomba mboga. Sema tonge la mwisho linakomba nini? Na unatengeneza hivi, unazoa kabisa. Kwa hiyo uwe makini sana. Na najua mambo ni mazuri, chakula kipo, wote wanasema na mnakula, chakula kipo hapo. Kwa hiyo usiogope, ukimaliza hapa msosi wa kutosha hapo, mambo yako sawa sawa. Kila mmoja atakula na atashiba. Sasa tuanze chakula cha kiroho. Sema amen. Nimlete nisimlete? Unampenda humpendi? Je, wageni na wengine wale wa Marekani nao unawapenda wapendi? Pastor kutoka Marekani unampenda humpendi? Na mwenzake mtumishi kutoka Marekani unampenda humpendi? Basi labda wao ni kidogo. Twende kwa mama yetu hapa, mama dokta. Unampenda humpendi? Basi hebu piga makofi mengi ya nguvu kabisa. Karibu mama, karibu.
Karibini bibi. Sasa sikujua. Labda hamjui, nikamuuliza mchungaji, je, ni mke wako? Kwa sababu sikujua na sitaki kukosea. Mchungaji, una bahati. Ama niseme hilo neno bahati sio sahihi. Umepewa neema juu ya neema. Nashukuru. Mungu awabariki. Ukipenda kukaa ni sawa. Ikiwa unapenda kusimama ni sawa. Ukipenda kulala chini ni sawa pia. Lakini ukilala usingizi sio sawa. Na siku hizi mic haina waya, kwa hiyo tutakuja mpaka kwako ukilala usingizi. Itakuamsha. Sawa. Sasa mimi nashukuru mchungaji, nashukuru uongozi wa kanisa kukubali kuwa na wageni ambayo wanavuruga ibada kawaida. Sisi tunavuruga tu. Kwanza hatujui jinsi mnavyofanya nini kawaida. Hatujui. Alafu tunakuja na mambo yetu, tunavuruga kila kitu. Lakini hiyo imetokea mara moja kwa miaka ya 10, 20 sijui. Kwa bila shaka ni sawa. Bila shaka. Na msinielewe vibaya, ninawaombeni watakatifu msinielewe vibaya. Sasa kwa kifupi tu, katika Yakobo, kile kitabu cha Yakobo, nikasikia kuna mingine Yakobo hapa. Lakini Yakobo wa Biblia hii. Yakobo mlango wa kwanza mstari wa 12 inaanza kusema hivi: heri. Heri. Ndio unaanza hivi, mstari unaanza hivi katika kile kitabu cha Yakobo mlango wa kwanza mstari wa 12 inaanza na neno hili heri. Wangapi wanapenda hilo neno heri?
Wachache namna hii. Eh? Mimi nashangaa. Yaani tunasema heri na Christmas. Si ndio? Wangapi hawapendi Christmas? Wote wanapenda Christmas. Eh? Sherehe, kumbukumbu ya kwamba Yesu Mwokozi wetu amezaliwa. Na tunasherehekea pamoja na familia yetu. Tunasherehekea kanisani. Tunakula pilau, sijui unakula nini. Sijui ikiwa nimesikia vizuri mchungaji. Wewe ni mtu wa Kigoma? Kama jana nikasikia, juzi nikasikia ukazungumza, labda jana Kigoma, sikujua mimi, nikafikiri wewe Msukuma. Lakini wewe ni wa Kigoma. Msukuma ni wa Kusukuma, wa Kigoma si. Basi niache. Lakini wale wa Kigoma bwana, inawezekana wakisherehekea wana ugali tofauti na wa hapa. Nilipewa siku moja maeneo ya Kigoma ugali ambayo imefunikwa na majani ya ndizi tena ni baridi. Unafungua sio nyeupe. Alafu ina harufu. Ni yani hapo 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 unahitaji kuomba Mungu aibariki kabisa. Na tena ikiwezekana kuigeuza kuwa myeupe na ya moto. Yaani harufu yake mimi, yani mara yangu ya kwanza nikasema Mwenyezi Mungu hapo ninakashishi. Lakini mtu wa Kigoma ni sherehe. Sherehe tunafanya tofauti. Yaani utamaduni na ukabila na desturi na lakini heri inajumlisha mambo mengi. Happy birthday. Sijui na nini, lakini heri ya siku ya kuzaliwa, heri ya Pasaka, heri ya ndoa, heri ya wokovu. Heri inawakilisha mambo mengi ya kufurahia. Amina. Mimi nakuuliza, unafurahia wokovu wako? Sasa mimi yani mara imetokea baada kutoka ibadani na wengine wanasema pole na huduma ama pole na ibada. Ukiniambia pole na huduma niweke pole huduma pembeni. Pole na ibada, ukiniambia pole na ibada nitakuonyesha mgongo. Pole na ibada. Pole na ibada. Geuza hiyo pole na ibada iwe heri ya ibada. Heri kwa sababu gani? Tumefunguliwa huru na tunakuja kumwabudu Mungu, tunakuja kujifunza neno la Mungu. Sio pole, ni heri. Amina. Ikiwa unalima na jua ni kali, unachapa kazi, pole na jasho. Si ndio? Ama ukiwa na shida na changamoto ama na magonjwa, pole. Lakini sio pole na ibada. Ni heri. Inaonekana hamjanielewa leo. Ni heri. Unaweza kusema pole na wokovu. Ukisema pole na wokovu, hapo hujaelewa wokovu ni nini. Ni heri ya wokovu. Unaweza kusema pole na ugonjwa, lakini huwezi kusema pole na kupona. Ukipona ni heri, umepona. Na hapo mwanzo baba na mama hawa wakaja na Mungu amefanya miujiza, wamepata mtoto. Usiseme pole na mtoto. Sema heri na mtoto. Watoto hawa wadogo sio laana wala sio mzigo, ni heri. Sijui mnaanza kunielewa. Ni heri ya kwamba tu hai leo. Ni heri ya kwamba nimeamka salama. Sio pole na kuamka. Sio pole na kuamka. Ni heri ya kuamka. Na kama tunatumia lugha kwa Kiswahili mara nyingine, na maisha mema na marefu. Usiseme pole na uzee. Ukiniambia pole na uzee, wewe moto unawaka kwangu. Unasikiliza nyinyi vijana? Usiseme pole na uzee. Hata kama una umri ya kizee, usiniambie pole na uzee. Nitawachapa ofisini. Hakuna mtu ambaye anapenda kuzeeka.
Hapendi, hata na mimi sipendi kuzeeka. Nimefunga breki lakini haifanyi kazi. Hakuna mtu ambaye anapenda kuzeeka, lakini ikiwa hutaki kuzeeka, kufa mapema. Kwa hiyo ukifikia uzee, maana yake umebarikiwa kufikia katika uzee, umeishi miaka mingi, na hiyo sio pole, hiyo ni heri. Heri kabisa. Heri. Mimi si wewe. Mimi nahesabu, wewe huwezi kujua. Mimi nahesabu nina mke mzuri. Wewe unamwona tu lakini humfahamu. Humjui nyumbani kwangu anafanya nini. Hujui huduma yake ofisini kule kwetu Arusha. Hujui. Mimi najua. Usiniambie pole na mke wako. Oh, hapa moto utachangamka. Nitakuweka kwenye kona fulani mchungaji asione, na sitakuwa mtakatifu tena. Kwa dakika 5 mimi si mtakatifu, nitakushughulikia. Baadaye nitaomba Mungu anisamehe. Ikiwa ndoa yako ni ya kimungu, inaweza kuwa na changamoto. Usiniambie pole na ndoa. Ni heri na ndoa. Wengine wanalia, wengine wanatafuta, hawapati ndoa, lakini umepata ndoa na una changamoto ndio, lakini hii ni kawaida tu. Usiseme pole na ndoa. Heri ni heri, ni heri, ni heri, ni heri. Mimi sijui kupika, sijui kabisa. Kuna mwaka fulani ya zamani kidogo, mke wangu akaenda Ulaya kwa ajili ya sikumbuki ilikuwa nini, akaniacha nyumbani kwangu. Ameandaa kila kitu katika nyumba yangu. Ameweka notes, ameandika fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Ameandaa vyakula, ameweka kwenye deep freezer. Yani nikisoma hiyo nikapata X kwenye macho yangu. Yani mimi sijui kupika. Usiku mmoja nikawa na njaa, njaa, yani njaa inaniuma. Inaniuma kabisa. Nikasema labda nijaribu kupika kidogo. Yani nikaingia jikoni, sijui mambo, nikajaribu, nikajaribu, inaonekana ni vizuri, nikaweka kwenye sahani. Yani usiku nikaenda nje bustanini na nikajaribu kwangu, ni nzuri sana, nimefaulu, nimefaulu. Hallelujah, amina, Mungu ibariki katika jina la Bwana, bla, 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 bla. Nikaanza kula. Ladha mbovu. Inapendeza kwenye sahani lakini ladha mbovu. Kumbe nachanganya sukari na pilipili na yani njaa ikapotea. Nikawaita mbwa wangu, nina mbwa walinzi wakubwa, nikawaita, leo Mwenyezi Mungu amewajalia usiku huu. Mzungu huyu mhubiri amewapikia chakula, ni ya kwangu lakini nitagawia. Nikawapatia, wanakataa. Lakini mama akiingia jikoni, dakika 15, harufu inaenda katika nyumba mzima, inatangaza heri, heri. Macho hajaona bado, sijafika jikoni, lakini pua inashuhudia, mama yuko, mama yuko. Kuna mambo mengi unaweza kutaja ambayo unasema ni heri, ni heri. Watoto wako hawaugui, ni wazima, wamebarikiwa, wanasoma vizuri, ni heri. Shamba lako linazaa vizuri kwa sababu wewe umelima vizuri. Mungu aibariki, sio kwa njia ya kawaida, ni heri. Ama una biashara na Mungu anaibariki biashara kwa sababu wewe ni mtakatifu, ni heri. Una marafiki wazuri, wengine hawana, ni heri. Kuna sababu nyingi kwa mtu wa Mungu kuwa na uheri katika maisha yake. Amina. Nimeanza hivyo tu kwa sababu unajua ukitaka mama afanye kitu fulani ambayo sio rahisi, unaanza kufanya nini? Unaanza kumsifu. Wengine wanaume ndio hawajanielewa kwa sababu Hawakujua hiyo siri. Ukitaka mke wako akufanyie jambo ambalo sio kawaida, ni jambo kubwa fulani ambayo wewe huwezi kufanya, lakini mama anaweza kufanya. Unaanza nini? Unaanza kumsifu. Unapomsifu ndio moyo unalainika. Na akifurahi hapo unaleta agenda yenyewe. Mpenzi wangu mzuri, mimi najua na uwezo bla bla bla. Kuna miaka ya nyuma mama akageuza hilo kwangu, akanisifu. Mke wako anakusifu bwana. Ai, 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 ai. Yaani magoti yanalegea. Oh. Yaani huelewe unatekwa nyara sasa kwa sifa. Na mwisho anasema unanipenda, umeonyesha unanipenda sana. Na unasema unanipenda, una matendo, lakini kuna jambo fulani, kuna kitu fulani ambacho kinapatikana katika duka moja hapa Arusha. Kina gharama kubwa, ninajua leo huna pesa hivyo, lakini siku moja mimi nataka uninunulie zawadi hiyo ya ishara ya kwamba unanipenda kweli kweli. Nikamuuliza ni nini, akasema twende nikuonyeshe. Tukaenda dukani, akanionyesha. Moyo ukashuka bei mpaka juu sana. Mama anatabasamu anasema, lakini najua leo huwezi, wala sisemi iwe leo wala sio mwakani, isipokuwa nataka siku moja katika maisha yetu na ndoa yetu unanipatia kile kitu. Nasema huyo mama ananidai sasa, lakini nimeahidi mimi naweka pesa pembeni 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 kila mwezi, inachukua miaka miaka. Mwisho naona nina pesa kutosha. Siku moja namwambia mama, vaa vizuri kimalkia, twende dukani leo. Mama sema, kweli? Mwambie usihangaike mama, nakuambia. Anasema, kweli umekusanya pesa kutosha? Usiulize mama, chochote ukitaka utapewa, hata nusu ya Tukaenda dukani, nikamwambia mwenye duka, huyo malkia chochote akinionyesha anataka umpatie. Na huyo mwenye duka ananijua, anasema, wewe uko hatarini, utaweza kulipa kweli kweli? Kwambia nyamaza. Muda ule mwingi ya kukusanya haikuwa na uheri, ilikuwa na ujasho, lakini siku kwenda ilikuwa siku ya uheri. Yani nikatembea vizuri. Miguu haikugusa sakafu ya nyumba kabisa, niko juu. Na mama akachagua, na huyo mwenye duka akasema, kweli mzee? Akamwambia nyamaza, iko hapa, nikuongezee, iko kutosha, nikuongezee. Hata kutoa sasa ilikuwa heri, na Biblia inasema ni heri kutoa kuliko kupokea. Amina. Heri, heri. Sasa kuna maneno mengine hapo hapo katika sura ya kwanza mstari wa 12 katika kile kitabu Yakobo. Heri mtu astahimilie majaribu. Wow, majaribu. Nani anataka kujaribiwa? Wala mimi sitaki kujaribiwa. Sitaki. Hakuna mtu anataka kujaribiwa. Lakini ujue ikiwa umeokoka juzi na leo unasikia vizuri sana, nikuambia ikiwa wewe ni wa Yesu, hakika utajaribiwa. Ni lazima tujenge msingi kwa kila mfuasi wa Yesu ajue inakuja siku ya kujaribiwa. Inakuja. Inakuja. Yesu mwenyewe akajaribiwa. Na sote tunajaribiwa.
Hata na mimi najaribiwa, hata katika uzee wangu najaribiwa kabisa kabisa, kwa sababu sisi sio marafiki wa shetani. Na askari ambaye yuko vitani katika mstari wa mbele yuko hatarini. Na sisi wafuasi wa Yesu kwa namna moja tuko hatarini. Na ikiwa hujaweka msingi katika uheri ya wokovu, utashindwa. Amina. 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 Wote wafuasi wa Yesu wa kwanza wakajaribiwa vibaya sana. Wakina Petro wote. Kwa mfano Petro mwenyewe, yani kuna siku moja Petro anasema hata ngao hawa wengine hawa Mathayo na Yohana na Luka wakikuacha wewe, Yesu, mimi niko na wewe mpaka kifoni. Mama usiseme amina bado. Kwa sababu haikupita muda mingi, msichana mmoja mdogo anamwangalia Petro anasema, wewe ni mmoja wao. Petro hapo anajaribiwa, kuna hatari. Halafu wewe hapana, mimi wala simjui huyu Yesu anazungumza. Akachukuliwa na kujaribiwa. Mara ngapi? Tena Yesu amemonja ndio itakayokuja. Kwa nini hakuwa na macho? Sasa akatubu, akaenda katika mitaa usiku ule peke yake, akalia machozi, akatubu. Na kama alivyomwambia Yesu, hawa wengine wakikuacha wewe na mimi mpaka kifoni. Na historia ya Petro, akasulubiwa tena na kichwa chini na miguu juu. Paulo, mtume Paulo, nifupisha, niachia mchungaji Hedha nafasi kumalizia. Mtume Paulo alikuwa dini sana wa ya Kiyahudi, akawafuata, akapenda kuwafunga wale wa Kristo na wao na wengine amalize maisha yao. Njia kwenda Damaski akakutana na Yesu. Na hiyo unaweza kusoma katika Biblia. Waraka nyingi hapo katika Biblia Mtume Paulo ameandika. Ameandika wakati gani? Mara nyingine alikuwa gerezani, si kwa sababu amevunja sheria yoyote, lakini ametiwa ndani kwa sababu ni mfuasi wa Yesu, akajaribiwa. Mimi sijawahi kufungwa na sidhani ikiwa nitafungwa, na sitaki kufungwa gerezani. Magereza mimi sipendi. Hata huduma magerezani na waachia wengine wafanye, mimi sitaki. Gereza sipendi. Sasa Paulo hana makosa, ametoa mapepo, amehubiri Injili, amefanya mema, yuko gerezani. Tena chumba kile kibaya, uchafu wote wa mji mzima wote, choo yote inapita katika chumba chake, katika gereza. Wewe uone picture sasa. Yuko hapo hapo katika gereza, na choo ya mji mzima, maji machafu yote yanaongozwa, yanapelekwa, yanapita hapo katika chumba chake. Hapo ndipo anakaa siku hadi siku, wiki hadi wiki, mwezi hadi mwezi, muda mrefu. Akafanyaje? Akahesabu ni heri. Hapo hapo hakulalamika. Akahesabu ni heri, nimefungwa mahali pabaya, harufu mbaya, maji mabaya. Akaanza kuandika waraka ambao tunavikuta hapa katika Biblia, tunaifundisha kama alivyoandika, na tunajenga makanisa na huduma yetu. Yameandikwa hapo hapo. Mimi sijui ningehesabu ni heri, labda ningelia, labda ningekata tamaa, lakini amejua msingi wa Ukristo wa kweli, akahesabu kila siku ni heri, hata majaribio ni heri. Sababu gani?
Zaburi 23 inasema, mchungaji, Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa. Hata ingawa tunaona upungufu, tunajua Bwana siku moja atakuja, atanitoa, ataniongoza, nisikaa katika chumba kile tena. Kwa hiyo kila siku, kila jaribio, heri. Heri. Akili inakataa, hisia inakataa, lakini tukiwa na neno la Mungu ndani yetu, tutahesabu kila siku ni heri. Mtume Paulo anasemaje? Kwangu kifo ni heri. Huyo Mtume Paulo amenisumbua sana huyo. Yaani kusema kifo ni heri. Kuna watu wanajinyonga kwa sababu wamechoka na maisha, wamedanganywa na shetani, lakini hiyo sio heri. Sio heri. Yaani mtu unamwona anakufa, yani kifo huwezi kuhesabu kiakili ni heri. Kwa nini anahesabu ni heri? Kwa sababu akifa anajua ataenda kutana na Yesu kula mbinguni. Kwa hiyo kifo hakina mamlaka, kifo hakina ubaya kwake, kwa sababu kifo inampeleka moja kwa moja kwa Yesu. Lakini anasema naishi kwa ajili yenu, ili niwafundishe kuwa na msingi, mjenge nyumba ya maisha yetu. Majaribio yakaja, yaje tu, bado msingi unawabeba. Amina, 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 amina.